Siku zinaanza kuhesabika za Watanzania kuwachagua viongozi wao. Serikali imeanza maandalizi ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Tayari mchakato huu umeanza kwa kukutanisha wadau mbalimbali wa siasa vikiwemo vyama vya siasa hapa nchini ambao vimekutana hapa Dar es Salaam, na kubwa wametangaza tarehe rasmi ambayo ni tarehe mosi ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024, ambapo mchakato huu unatarajia kukamilika mwezi Machi mwaka 2025. Katika mkutano huu, utaratibu wa kuandikisha wafungwa, mahabusu pamoja na wanafunzi wa vyuo vya mafunzo ambao ni wafungwa huko Zanzibar ukawekwa wazi, huku ukiibua maoni ya wadau.
Tume imeweka utaratibu wa kuwawezesha wafungwa na wanafunzi waliohukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani na mahabusu waliopo katika magereza Tanzania bara na waliopo katika vyuo vya mafunzo Zanzibar. Hivyo, kutokana na maelekezo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Tanzania bara tuna vituo 130 vinatumika kwa magereza yetu, na kwa Zanzibar tuna vituo 10 vya kutumika kwenye vyuo vya mafunzo kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura ambao ni wafungwa na wanafunzi ambao hukumu yao ya mahakama ni kifungo chini ya miezi 6 na wale mahabusu wanakuwa wakati huo wa uboreshaji wa daftari.
Tuna hofu sisi kwamba nchi hii hatuna sensa ya wafungwa na mahabusu, hatujui wako wangapi, wataandikishwaje? Je, vyama tutakuwa na haki ya kwenda kule gerezani kuweka mawakala? Wametuambia hilo haliwezekani kwa sababu ya sheria za magereza. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaiona iko mbele yetu. Lakini vile vile hivi hawa wafungwa wa miezi 6 watakapoachiwa wakatoka, wataenda kupigia kura wapi? Maana watakuwa wameshatoka gerezani. Hiyo nayo ni changamoto nyingine ambayo tumeiona.
Swala lingine walilokuja nalo tume ni maboresho katika mfumo wa uandikishwaji wa wapiga kura, yani BVR.
Uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024-2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vilevile BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito ambapo zitakuwa rahisi kubebeka.
Kwa mara ya kwanza ambako mifumo yao baadhi ya michakato inaweza kuanzishwa kwa kutumia simu, kwa kutumia kompyuta mpakato na kompyuta nyingine katika hatua za awali za maboresho. Lakini la pili, wamefanya wepesi wa zile kit ambazo zamani zilikuwa na uzito wa zaidi ya kilo 30, lakini sasa wameweza kuboresha kutokana na teknolojia na kwamba kit zile zitakuwa na uzito wa kilogramu 18.
Tutahitaji tume itupe lile daftari la mwaka 2020 tuwe nalo, na vile vile wakimaliza kuandikisha wapiga kura tupewe daftari la wapiga kura la mwaka 2025 ili vyama vya siasa viweze kujipanga.
Uchaguzi ambao uko immediate mbele yetu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, na ukitazama kalenda ya uandikishwaji ya Tume Huru ya Uchaguzi inatupeleka mpaka kwa utaratibu ambao wamejipangia utakwenda mpaka mwakani, mpaka muda ambao uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika. Kwa jibu ambalo wadau tumelipata leo ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi haijajiandaa kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa.
Matarajio ya INEC ni kuandikisha wapiga kura wapya 5,586,433 kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na hivyo kufikisha jumla ya wapiga kura 34,746,638 kutoka wapiga kura 29,754,699 waliokuwepo baada ya uboreshaji uliofanyika mwaka 2019 2020. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.